Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto pamoja na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya afya, UNICEF, WHO na wengine, wanakusudia kutekeleza kampeni shirikishi ya chanjo ya kuzuia surua, ugonjwa wa surua, rubela pamoja na polio nchi nzima. Chanjo hii itawahusu watoto walioko chini ya umri wa miaka 5, lakini hasa ni katika umri wa miezi 9 mpaka miezi 59 ambao ndio miaka 5 sasa atakuwa amefikisha kwa chanjo hizo mbili ambazo zitatolewa. Na utoaji wa chanjo hizi ni mkakati ya serikali ya kupunguza vifo vya watoto chini ya umri wa miaka 5 vinavyotokana na magonjwa ambayo yanazuilika kwa chanjo. Na magonjwa haya mawili ni magonjwa ambayo yako katika mkakati wa kiulimwengu wa kuyatokomeza, kwa maana ya ugonjwa wa polio na ugonjwa wa surua na rubela, kuiondoa kabisa, kupunguza katika kiwango ambacho sio hatarishi tena katika jamii. Kwa hiyo kama mkoa wetu wa Arusha tumejipanga katika halmashauri zote saba za mkoa wa Arusha, tutakuwa na vituo vya kutolea huduma ambavyo ni hospitali, zahanati pamoja na vituo vya afya na baadhi ya maeneo machache ambayo yatakuwa yamechaguliwa na halmashauri kwa kushirikiana na jamii husika. Lengo hasa la kuongeza vituo hivi vya kutolea huduma ni ili kupeleka huduma karibu na wananchi. Kama unavyojua, yako maeneo mengi ambayo yako mbali na vituo vya kutolea huduma, lakini ziko taasisi za serikali kama shule, ofisi za kata na kadhalika ambazo zinaweza kutumika kutolea chanjo hiyo. Kwa hiyo katika maeneo hayo tumeyatambua na yatatoa huduma hizo. Kimsingi ni kwamba kampeni hii itafanyika kuanzia tarehe 17 mpaka 21 mwezi Oktoba mwaka huu katika maeneo hayo ambayo nimeyasema, na walengwa watakuwa ni hawa watoto wa miezi 9 mpaka 59 kwa chanjo hizo. Hadi sasa tumejipanga vizuri kwa maana ya kwamba tayari chanjo zote ziko vituoni, zimeshapelekwa vituoni na mahitaji yote yako vituoni. Ni matarajio yangu kwamba wananchi wote ambao wana watoto wenye umri huo basi kwa pamoja waweze kufika katika vituo vya kutolea huduma ili waweze kupatiwa watoto waweze kupatiwa huduma hiyo stahiki ili waungane na ile mikakati ya serikali ya kuweza kupunguza vifo hivi kwa watoto hao.
Serikali kupitia Mamlaka ya Kudhibiti Madawa ikishirikiana na wadau mbalimbali wa chanjo akiwemo UNICEF pamoja na Shirika la Afya Duniani wana mfumo thabiti wa kuhakikisha kwamba chanjo zote zinazoingia hapa Tanzania ni salama kabla haijamfikia mtoto kuweza kuitumia. Mfumo huo umeanza katika ngazi ya dunia ambapo chanjo hizi huwa zinanunuliwa, lakini vile vile kuna udhibiti kadri inavyoingia hapa nchini na mpaka kufikia katika level ya kituo cha afya pale ambapo mtoto anapata chanjo hii. Na chanjo hii iko tofauti na dawa au vitu vingine vinavyotumika katika kutolea huduma za afya ambavyo ni vya kibiashara. Chanjo hii si ya kibiashara na ndio maana inatolewa kwa bure kabisa kwa watoto wote ambao wako chini ya miaka 5.
Tunaposema uzazi na mtoto, ina maana tunambeba baba, tunambeba na mama pia. Na ndani humo humo kwa baba na mama chanjo pia inapatikana, kwa maana kwamba mama lazima apate chanjo, mtoto apate chanjo. Basi kwa siku ya leo, waandishi wa habari mmepata mafunzo yanayohusiana na kampeni ya chanjo ambayo tunategemea kuianza tarehe 17 na kukamilisha tarehe 21. Yaani ninachosisitiza hapa, sisi waandishi wa habari tuweze kufikisha taarifa hizi kwa umakini kabisa katika jamii inayotuzunguka, waweze kujua ni nini maana ya kampeni hii, ni lini inaanza, inatolewa wapi, inaanza lini hadi lini, na bila kusahau kwamba kampeni hii au chanjo hizi zinatolewa bure bila malipo yoyote yale. Pale mtakapoona kwamba mwana jamii yoyote amefika kwenye kituo akatozwa fedha, tunaomba sana hilo mlitoe taarifa kwetu sisi au kwenye kituo chochote kilichoko karibu au uongozi wowote ambao mnaujua uko karibu na nyie, ili tuweze kufuatilia na kulichukulia hatua inavyotakiwa.